Ni mbaya. Mambo imeanza tear gas town. Kumechemka.
Jambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo leo amekumbana na kipindi kigumu katika ziara zake za kisiasa kule Homa Bay County kwenye eneo la Sindo, ambapo ghafla wakati alikuwa anaendelea na ziara zake za kisiasa alikumbana na goons ambao walikuwa wamebeba rungu, walikuwa wamebeba mawe na wakaanza kuvamia ule msafara wake. Na tunapozungumza sasa hivi kuna baadhi ya supporters wa gavana James Orengo ambao wamelazwa hospitalini sasa hivi baada ya kuvamiwa na magenge ya wahuni kule Homa Bay County. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, siasa za kutumia magenge na wahuni zimeanza kurejea kule Luo Nyanza, na siku ya leo hilo limeweza kuthibitishwa baada ya goons ambao walikuwa wamebeba rungu, walikuwa wamebeba mawe na silaha zingine kumvamia gavana James Orengo. Na kwa kweli watazamaji wangu, wale walinzi wa gavana James Orengo waliweza kumsaidia kwa pakubwa ili kumwepusha na yale mambo mabaya ambayo yangemkumba siku ya leo, kwa sababu hawa goons, watazamaji wangu, hawakuwa wamekuja na nia mzuri. Kuna mali ambazo zimeweza kuharibiwa, magari yameweza kuharibiwa, yameweza kupigwa mawe. Unaona kuna supporters ambao waliweza kuumizwa. So yani imekuwa sasa hakuna amani tena kule Luo Nyanza, wakati viongozi wa upinzani wanaingia ground kuendelea kuuza sera zao. Gavana James Orengo yeye hakuonekana kuwa na shida na mtu yote, lakini uwepo wake pale Homa Bay County unaonekana haukuwafurahisha baadhi ya viongozi kutoka kule Luo Nyanza, mpaka wakaamua kutumia magenge, kutumia magoons ili wakuje kusitisha huo mkutano wa kisiasa wa timu ya Linda Mwananchi. Akizungumza jioni ya leo, mtazamaji wangu, Gavana James Orengo amewakashifu baadhi ya viongozi kutoka kule Homa Bay County ambao ana imani ya kwamba ni wao waliweza kutumana magenge ama hawa goons wakuje kuwavamia katika hizi ziara zao za kisiasa na kuendelea kuuza sera zao kwa wananchi tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 27. Nataka nikupatie fursa mtazamaji uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Gavana James Orengo mwenyewe baada ya kunusurika kutovamiwa na hawa magenge ama goons wakati alikuwa anasafiri kurejea kule jijini Nairobi baada ya kukamilisha ziara zake za kisiasa kwa njia ambayo ilikuwa ni ya amani. Inaonekana watazamaji wangu, hawa goons ni kama wamekuwa wanamuwinda Gavana James Orengo kwa kipindi kirefu, kwa sababu ukiona inafikia mpaka wanakuja kumvamia wakati amemaliza ziara zake za kisiasa na kuelekea nyumbani, inamaanisha kwamba wamekuwa wakimfuata siku nzima wakitafuta nafasi mwafaka ambayo watakuja kumvamia. Na walipofika pale Sindo, watazamaji wangu, wakapata kwamba barabara zimefungwa, goons wako hapo, wamebeba rungu, wamebeba mawe, wamebeba silaha zingine ambazo walikuwa wamejiandaa nazo kuja kuwavamia hawa viongozi wa Linda Mwananchi pamoja na wale viongozi wao. Kabla sijakuwekea hii video kutoka kwa Gavana James Orengo mwenyewe akizungumza jioni ya leo kuhusiana na hatari ambayo anaikumba kwa maisha yake na wasiwasi ambao anaishi nao baada ya kuvamiwa na goons kule Homa Bay County, ningependa kuomba tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
We crossed the lake from Luanda Kotieno using the ferry to Mbita on a tour of Suba North and Suba South constituencies in Homa Bay. We had very successful trips in Suba South and Suba North. When we got to Mbita, unfortunately, there were some goons who were sent there to try and stop us from getting into the town. The members of the public dealt with them and were able to go into the town, Mbita, and then Rusinga. We crossed the bridge to Rusinga. We had a very, very good meeting with the people in Rusinga. We came back to Mbita. We had a very, very good meeting with the people in Mbita. Turnout was very large.
I was very happy, particularly when you see women, particularly market women, turning up, leaving their wares and their mbogas in the market to come and listen to what we were saying. After the meeting in Mbita, we proceeded to see Sindo in Suba South. We had a few stops on the way to Sindo. And again in Sindo, there were plans to try and disrupt our visit to Sindo. There were tires lit on the road and goons placed on the road to Sindo. Happily, the members of the public in Sindo dealt with them, and we were able to address a very, very large rally in Sindo. I've gone to Sindo many times before, even with our departed hero, Raila Amolo Odinga. I was amazed by the turnout today in Sindo. Earlier, one of us, Civilizer here, was hit very badly on the head. Here it is still swollen. He went for first aid, but he insisted that we go back, we go to Sindo, and we're happy that our message was well received in Sindo. Of course, we are talking about the party, that the party must remain with the members and with the people, and that the Linda Ground people have sold our party to President Ruto as a tool for him to manipulate politics in Luoland, in Western, and in the coast, and other areas where ODM is very strong. On the way back, because we intended to come back to Kisumu, tomorrow we are attending a funeral of a very honorable Mzee in Bungoma, who was once nominated to parliament, courtesy of Raila Amolo Odinga. So goons thinking that we are going to stop in
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni Gavana James Orengo, na kwa kweli ako na hofu na maisha yake kwa sababu siku chache zilizopita wale walinzi wake waliweza kuondolewa. Sasa hivi Gavana James Orengo analazimika kujitafutia walinzi wake yeye mwenyewe, bali sio wale walinzi wa kutoka kwa serikali. Wale ambao walikuwa wamepewa kutoka kwa serikali waliweza kuchukuliwa, na sasa tunaona nia ya wale walinzi kuchukuliwa ilikuwa ni mambo kama haya yaanze kumtendekea, kwa sababu kama angekuwa na walinzi wa kutosha mambo kama haya hayangeweza kumkumba watazamaji wangu, kwa sababu hao walinzi wangehakikisha kwamba barabara ambazo anazipitia, maeneo ambayo anafanya ziara zake za kisiasa yangekuwa na usalama wa kutosha. Lakini unaona sasa baada ya yeye kuondolewa wale walinzi wake, masaibu, majanga ambayo yameanza kumkumba, magari yake yanaharibiwa, mali zake zinaharibiwa, msafara wake mpaka unavamiwa. Yaani kwa kiufupi, watazamaji wangu, Gavana James Orengo ni kama hakuwa anapendelewa yeye kuelekea kule Luo Nyanza, maeneo ya Homa Bay County kufanya ziara zake za kisiasa. Lakini yote tisa kumi ni kwamba Gavana James Orengo tunashukuru Mungu ya kwamba yeye yupo salama. Tunamshukuru Mungu yeye yupo salama, ingawaje kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa katika maisha yake, kwa sababu hajui ni lipi ambalo litaweza kumkumba yeye. Hana walinzi, analindwa na walinzi wake yeye mwenyewe binafsi. Wale walinzi wa serikali waliweza kuondolewa. Kwa hivyo Gavana James Orengo, mtazamaji wangu, ni gavana ambaye anaishi na wasiwasi sasa hivi, ajui ni lipi ambalo litaweza kumtokea, kwa sababu unaona ameanza kuvamiwa, haijulikani kesho ni kipi kibaya ambacho kitaweza kumtokea wakati atakuwa anaingia ground katika ziara zake za kisiasa. Na kwa hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hizi siasa za fujo, ghasia na magenge ya magoons ambao wameanza kutumiwa ili kuvuruga mikutano ya amani ya kisiasa, kuwavamia viongozi wa upinzani kutoka kule Luo Nyanza, kuwapiga mawe, kuwavamia na rungu ili tu kuwatishia na kuwazuia wasiendelee na siasa zao ama wasiendelee na mikutano yao ya kisiasa katika ngome ambazo zinasemekana ya kwamba ni za Linda Ground ama team ya Linda Ground ambayo ina msupport William Samoei Ruto. Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji Wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.